Siku zote wazazi wanapogombana au kutengana, si wao pekee wanaobeba maumivu. Watoto hubeba makovu ya miaka mingi sana. Kabla haujafanya maamuzi makubwa, kumbukeni kuwa watoto wanahitaji upendo wa watu wawili. Yaani kila neno na kila uamuzi wa mzazi unaweza kujenga au kuumiza maisha ya mtoto siku zote katika maisha yake. Ili tambala linaanzia katika familia hii. Hapa tunamuona Kolisi pamoja na mke wake, kwa jina anaitwa Ivo. Kwa kuwa mahusiano yao yalikuwa hayaendi vizuri hivi siku za karibuni, yani ndoa ilikuwa haieleweki, yani imefikia hatua ni kwamba haiwezi kuendelea tena. Kwa hiyo kila mmoja hapa achukue time zake tu. Wakati huo Ivo akiendelea kusaini karatasi ya talaka, sio muda binti yao kipenzi akaingia. Lakini mbali na yote ni kwamba huyu binti alisikia kila kitu ambacho wazazi wao walikuwa wakiongelea. Pale pale binti nguvu zikamuishia na glasi kudondoka. Mama na baba walishangaa sana, ndipo akamwita binti yao Sophia, umekuwaje? Nini kimekupata? Moja kwa moja mezani, ndipo Sophia akaelekea kuisoma talaka. Yaani binti ya kuamini alichokiona, alipoteza fahamu pale pale. Maamuzi ya kumpeleka hospitalini yakafanyika. Baada ya kufika hospitalini, huyu mama alikuwa na wenge sana juu ya mwanae, alikuwa anaomba sana kitu kibaya kisiweze kumpata mwanae. Baada ya muda, Sophia pamoja na wazazi wake wakiwa wamekaa hapa, ndipo binti akawalaumu sana, baba na mama, najua bado mnapendana sana na mimi siko tayari jambo hili litokee, nyewe wawili kutengana. Sisi bado ni familia baba. Baba yake Sophia akamwangalia sana binti, ikabidi amwambie ukweli bila kumficha. Naelewa jinsi unavyojisikia, inabidi ukubaliane na hili mwanangu, hatuwezi kulazimisha mambo. Mimi na mama yako tunahitaji nafasi ya kupumua, ndoa imekuwa ni mzigo mwanangu. Hapa ndipo binti akawa aelewi mshono, akabaki kumtazama baba yake tu, kisha kauliza, ina maana hamjawahi kugombana? Kwa hiyo ni nini kimebadilika? Nini kilitokea? Majibu yakawa hakuna, wakabaki kutazamana tu, yani mtu na mke wake. Baada ya hali kuwa shwari, hapa ndipo Sophia pamoja na wazazi wake wakarejea nyumbani, lakini wakati huo mabegi yameshakusanywa. Ndipo Ivo akamwambia mzazi mwenzake, mimi ninaondoka, lakini nitarudi kuchukua vitu vilivyosalia. Sophia pia ikabidi amsogelee baba yake na kumwambia, baba, hivi ni kweli unasimama tu na kumtazama binti yako mpenzi anaondoka mbele ya macho yako? Ndipo baba akamwambia, mwanangu, unaondoka sawa, lakini hapa ni nyumbani, utakuwa unakuja kunitembelea. Binti akamtazama sana baba yake, ama kweli hii ilimuumiza sana. Baba, sihitaji kuja kukutembelea, nahitaji tuishi pamoja, sio ombi kubwa sana. Hapa ndipo mama akamshika mkono binti yake, mwanangu, twende mahali ambapo tutapata amani, sehemu ambayo tunaweza kujenga maisha yetu mapya. Ikabidi waondoke kinyonge tu. Kwa upande wa pili hapa tunamuona huyu bidada ambaye ni rafiki yake na Ivo, aliwapokea kinyonge sana. Ivo pamoja na binti yake walikuwa ni wanyonge sana, lakini mioyo yao ilikuwa inaimba.
Upendo niliozoea uko wapi? Amani, umoja na maelewano yaliyokuwepo zamani yako wapi? Sikutarajia jambo hili, nilidhani kila kitu kilikuwa sawa. Sasa dunia yangu imevunjika vipande, hali hii inanitesa sana, kuniumiza kihisia sana, inauvunja moyo
Hapa ndipo rafiki yake akaanza kumbembeleza sana bidada. Kwa kuwa Sophia alikuwa na mawazo sana, akaona sio kesi akimbilie chumbani. Yaani hapa Sophia ni mwendo wa kulia tu. Yaani jambo la kutengana kwa wazazi wake limemuumiza kinoma noma. Sio muda kumbukumbu zikamwijia walivyokuwa wanaishi yeye pamoja na wazazi wake. Hii familia ilikuwa na furaha sana. Haya ndiyo maisha halisi waliokuwa wanayaishi, yani kabla hawajatengana walikuwa wanaishi kwa furaha sana, yani hii asikwambie mtu. Baada ya kumbukumbu, hapa ndipo binti akalia kinoma noma, anashindwa kuelewa hizi nyakati. Lakini katika nyakati fulani hivi za usiku, Sophia akiwa katika ndoto, yani yeye pamoja na mama yake wameenda kuomba msamaha kwa bwana mkubwa. Sasa ile kufika hapa ndipo mwamba aliwafukuza bila kujali. Sophia alipiga kelele sana baada ya kushtuka usingizini, baada ya kumuona mama yake anasukumwa tena mbele yake. Sio muda mama yake Sophia akaingia akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Ndipo alimuulizia Sophie, binti yangu umekuwaje? Hapa binti alibaki kuema tu, misili ya mtu aliyefukuzwa masafa marefu. Lakini baada ya muda hapa tunamuona Ivo akiwa amekaa na mawazo sana. Sio muda rafiki yake akaingia, alimtazama sana huku akimshangaa kwa nyakati ngumu anazozipitia. Ivo akamwambia rafiki yake, mwanangu anapata shida sana kuzoea hali mpya na sielewi, sijui kama anaweza kupona kwa haraka katika hali hii. Sasa rafiki yake akawa ni mshauri mmoja mkubwa sana. Hapo ikabidi amwambie hali halisi, yani mlipaswa kufikiria kabla hamjatengana. Umeona hali ya mtoto anayoipitia sasa.
Yaani kutengana kwenu nyie, mtoto anaumia. Leo ni siku nyingine tena tunamwona Colin akiwa na mpenzi wake mpya. Kwa bahati mbaya au nzuri, hapo tunamwona Sophia akishuhudia macho kwa macho kumuona baba yake akiwa na kimwana. Mara ghafla Sophia alidondoka na kupoteza fahamu. Ilibidi wasamaria wema wamchukue na kumpeleka hospitalini. Sasa ile wamefika hospitalini, ndipo dokta akamwambia huyu mama, usiwe na hofu wala shaka, mwanao atakuwa sawa. Ni shambulio la hofu kali, yani panic attack. Kwa wale ambao hamjui, ni hali inayompata mtu ghafla. Mtu anapata hofu kubwa, moyo kwenda mbio, kupumua kwa shida, saa nyingine kutetemeka au hata kuzimia kutokana na msongo wa mawazo. Ili kuweza kuendelea kujua zaidi, hapa ndipo dokta akamuuliza huyu bidada, waweza kuniambia kuna tukio gani lolote ambalo lililomshtua hivi karibuni? Bidada akajibu, ni kutengana kwangu pamoja na baba yake. Hapa ndipo mtaalamu akamwangalia sana bidada, kisha akamwambia, matukio kama haya huwa yana athari kubwa sana kwa watoto. Mimi ni kusihi tu, kama mnaweza kupatana tena na mume wako ili kuweza kulinda afya ya mtoto, basi mnaweza kufanya hivyo. Baada ya mazungumzo hayo, ndipo dokta aliondoka. Ile baada ya masaa machache kupita, hapa usingizi ukamshika bidada, na ndio wakati huo huo huyu binti alishtuka usingizini na kumkuta mama yake akiwa amelala. Ilibidi amke taratibu na kuondoka bila mama yake kujua. Hatujui anaelekea wapi. Ilikuwa ni nyakati za usiku. Hapa nyumbani kwa bwana mkubwa, mlango ukagongwa kinoma noma. Sasa ile bidada kwenda kufungua, kumbe ni Sophia. Huyu bidada alibaki anashangaa sana, ndipo akamuuliza, wewe ni nani? Baada ya maswali hayo, badala ya Sophia kujibu, hapa yakabaki ni kupigwa makofi tu. Sio muda mwamba anaingia, anakuta ni vita juu ya vita bwana. Alimtazama sana binti yake, kisha alimchukua na kumuuliza, unafanya nini hapa? Ndipo Sophia kwa ujasiri akamwambia baba yake, nahitaji kumuua yule mwanamke mchawi. Hivi ni kweli baba, huyu ndiye sababu ya kuvunja ndoa yako? Hapa ndipo ikabidi mzee amtulize binti, kisha akamwambia, hebu naomba unisikilize kwa makini sana, huyu ni mke wangu, tulifunga ndoa ya kiserikali wiki moja iliyopita. Hapa Sophia baada ya kusikiliza maneno hayo alibaki amepigwa na butwaa, kisha akamuuliza baba yake, unasema ni mke wako? Hapa ndipo binti alinyamaza kimya kwa muda mrefu huku anamtazama baba yake. Pale pale alidondoka chini na kupoteza fahamu. Tukirudi upande wa pili, huyu dada ameshagomba kinoma noma akimuulizia binti yake kwa huyu dokta. Wakati huo malumbano yakiendelea, ndipo anaingia huyu mwamba akiwa amembebelea binti yake mikononi. Ndipo alimpandisha binti moja kwa moja hadi kwenye chumba cha matibabu. Lakini wakati huo huyu mke wa huyu mwamba akabaki anawaza sana. Baada ya masaa kupita, hapa bidada akaanza kumtupia lawama sana mke mwenzake, yote haya yametokea kwa sababu yako, umeivunja ndoa yangu. Hapa ndipo ikabidi mwamba aingilie kati, usimlaumu huyu, kilichopo ni kwamba Sophia ameshindwa kukubaliana na ukweli. Hapa ndipo Eve alimaindi kinoma noma. Lakini wakati huo akiendelea kuongea kwa sauti ya juu na mume wake, hapa ndipo mchepuko wa mambo kamwambia, inakupasa uongee taratibu. Hapa Eve alimtukana kinoma noma huyu bidada, we mshenzi nini, nyamaza kimya, naongea na wewe au naongea na huyu? Funga mdomo wako. Baada ya masaa matatu hivi kupita, Mungu akawa amejalia huyu binti akawa ameamka. Ndipo baba akamwambia binti yake, mwanangu, daima utakuwa ni binti yangu mpendwa sana, unajua kwamba nakupenda eh? Unaweza kunitembelea nyumbani wakati wowote. Mke mpya pia hakukaa kimya. Sipo hapa kuchukua nafasi ya mtu yeyote yule, bali nahitaji kujenga nafasi yangu mwenyewe tu katika familia hii. Tafadhali jaribuni kunielewa. Hapa Sophia kujali wala nini, ikabidi amuulize mama yake, nitarudi nyumbani lini? Mama pia akajibu, mwanangu, tutarudi iwapo daktari atatuambia wakati wa kurudi nyumbani. Sophia akamsihi sana mama yake, mama, tafadhali sana, sitaki kubaki hapa, nirudisheni nyumbani. Baada ya muda kupita, hapa ni mwamba na mke wake wakiwa katika penzi zito, lakini huyu bidada akawa na mawazo sana. Ndipo akamshauri mwamba juu ya msichana Sophia, ni binti mmoja mzuri sana, ni kwa nini usimlete tukaishi naye? Yaani tangu tulipooana sijawahi kuona ukiwa na furaha ya kweli. Mwamba pia akamwambia bidada, ni kweli kabisa, yule ni binti yangu, lakini sidhani kama mama yake ataweza kukubali yule binti kuja kuishi hapa. Bidada alibaki kuendelea kumpatia miadi bwana mkubwa kuwa atampenda na kumfurahisha siku zote katika maisha yake. Tukirudi upande wa pili wa huyu dada pamoja na binti yake, hapa akiwa anafoka kinoma noma. Kwa masaa ya jioni kabisa, Sophia ndipo anarejea nyumbani. Ndipo mama yake akamuuliza, unatoka wapi? Ndipo Sophia akamwambia kwamba anatokea kwa marafiki zake. Kumbe simu ilipigwa kinoma noma kwa huyu Sophia, lakini simu haikuokotwa. Mama ndipo alimind kinoma noma. Ndipo binti alibaki kumjibu mama yake kwa jeuri sana, hebu naomba unisikilize Sophia mwanangu, bado unaishi chini yangu, hivyo inakupasa kuishi katika sheria ya nyumba hii. Hapa ndipo Sophia ikabidi avuke mipaka ya kumwambia mamake maneno mazito sana, mama, hii ni nyumba ya rafiki yako, rudi kwa mume wako, hapa sio kwako. Kumbuka ni kwamba uliacha nyumba yako ya ndoa. Mama pia ikabidi amwambie binti yake, sikukulazimisha kuja kuishi na mimi, ni wewe mwenyewe uliamua kuja. Kwa maneno hayo Yalimfanya Sofia kuweza kuhuzunika sana, lakini Sofia alimwahidi mama yake kwamba ataweza kumtimua yule mchepuko wa baba yake mule ndani. Leo ni mida ya usiku, tunamuona Sofia akiwa ameshikilia beto mkononi akiwa anaelekea kumchoma kisu mke wa baba yake. Sasa ile anakwenda kumchoma, baba yake alishtuka usingizini na kumwambia binti yake. Binti naye kwa upande wa pili anashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Binti ni kama hajielewi wala hatambui, akaanza kuwema kinoma noma, akatoka nje ya nyumba bila kujua. Huyu bidada ana msongo wa mawazo ile mbaya. Mara ghafla alidondoka chini na kupoteza fahamu bila kujitambua. Baada ya mapambazuko asubuhi yake, ndipo Ivo alimtafuta binti yake kinoma noma, hakuweza kumuona. Katika pitapita za hapa na pale, tunamuona huyu mwamba anamcheki binti yake akiwa anapigwa picha. Mwamba alishangaa ile mbaya, ndipo alishuka ndani ya gari na kumchukua binti yake. Lakini upande wa nyumbani, huyu bidada akiwa analalamika kinoma noma. Sio muda mlango ukagongwa. Ile kufungua, Sofia ni moja kwa moja alikimbia mpaka chumbani. Ndipo huyu mwamba akamuuliza bidada, hivi ndivyo unamlea binti yako? Kumwacha kitangatanga kama yatima, asijue ni wapi pa kwenda? Ninaomba kujua, hivi ndivyo unavyomtunza binti yako? Huyu bidada alimjibu kwa hasira sana mume wake, unataka nimfunge kamba kama mbwa? Tafadhali sana, tulishapeana talaka, naomba tusifuatiliane, kila mmoja na maisha yake. Ikambidi aondoke kwa hasira na kwenda kukaa kwenye kiti, lakini rafiki yake akamfuata na kumwambia, huyu ni mume wako, unapaswa kuzungumzana kwa utaratibu, mkaelewana kuhusu mtoto amemtoa wapi. Tukirudi chumbani hapa tunamwona Sofia akiwa anawaza sana, ndipo kumbukumbu za miaka iliyopita ikamrudia jinsi alivyokuwa anaishi pamoja na baba yake. Hapa ni wakati huo alipokuwa anaamshwa kwenda shule, baba yake pamoja na mama yake kwa pamoja, utani wa hapa na pale uliokuwa ukifanyika kipindi hicho. Ama kweli leo inamuuma kinoma noma, hajui afanye nini, tayari wazazi wake wameshaachana. Leo ni wakati mwingine tena, ilikuwa ni nyakati za asubuhi, huyu bidada akiwa anaandaa breakfast akimwandalia kila mmoja mezani. Sasa ile amemaliza ile kuhitaji kwenda kukaa, si ndipo bidada akaamka kwa hasira na kumnyang'anya kiti mke wa baba yake. Unajaribu kufanya nini? Mama yangu pekee ndiye anayepaswa kukaa hapo, nenda ukae sehemu nyingine. Sofia, nini hicho? Kwa nini unasema hivyo? Mwanangu, sikukuleta hapa uwe na tabia ya hivyo. Ninakuomba uelewe, mama yako hataweza kuja kuishi tena hapa. Sofia aliondoka kwa hasira sana na kuelekea chumbani. Hapa ndipo ikabidi aichukue simu na kumpigia mama yake. Mama, tafadhali sana, naomba urejee nyumbani, nimechoka kuishi peke yangu. Baada ya mama yake kumpinga, ndipo Sofia alikata simu kwa hasira. Leo ni asubuhi nyingine tena, hapa Mwamba akiwa jikoni na mpenzi wake. Mazungumzo ya hapa na pale kati ya watu wapendanao hawa yakawa yanaendelea. Sio muda Sofia akaingia jikoni, akawa anawatazama kwa hasira sana. Mara ghafla wivu ukamuingia huyu bidada na kuona kabisa baba yake mzazi anagawa upendo kwa mwanamke mwingine tofauti na mama yake. Ndipo alianza kukumbuka kwamba maisha hayo alikuwa anayaishi mama yake. Ama kweli hasira zilimjaa huyu bidada, alichukua kisu kwa hasira na kumchoma kisu cha tumbo mke wa baba yake. Hapa ndipo alikwenda moja kwa moja mpaka chumbani kujifungia. Aliamini kabisa kwamba amefanya mauaji. Tukirudi upande wa pili hospitalini, hapa tunamwona bwana mkubwa na mke wake wakiwa katika mazungumzo. Mwamba alimpatia pole nyingi sana bidada. Mwanamke pia akamwambia bwana mkubwa, msamehe sana mwanao, najua hajui anachokifanya. Baada ya muda nyumbani wakarejea. Hapa ndipo Sofia akafoka kinoma noma. Hivi ni kweli baba umeamua kabisa kuishi na huyu mwanamke? Kwa mara ya kwanza kabisa Mwamba anamfokea binti yake bila kujali. Aliambiwa maneno makali sana. Mbali na yote, Sofia alimwambia baba yake, baba, nyinyi mlikuwa wazazi wazuri na ukae ukijua kabisa mama anakupenda sana. Baada ya mazungumzo hayo, Sofia aliondoka akiwa amekasirika sana. Mwamba alibaki na maswali akijiuliza juu ya mwanaye. Ile Sofia kufika chumbani ndipo akaanza kutoa madawa kwenye begi lake, yaani madawa mengi mno, yaani kama mtu aliyekuwa anajiandaa kufungua duka la madawa. Hapa Mwamba yuko mezani na mke wake, ile wanajiandaa kula chakula cha usiku, ndipo akamwambia mke wake, waweza kumuita Sophie tuweze kula chakula kwa pamoja. Ndipo bidada akamwambia, waweza kwenda kumuita mwenyewe mwanao, mimi nimekwenda kumuita nimekuta mlango ameufunga. Ile Mwamba kuamka kuelekea chumbani, anakuta binti yake amelala, ndipo akaanza kumwamsha. Ile kutazama vizuri anakuta binti ameshakata roho mapema sana, yani amekuwa wa baridi mno. Ikabidi ambebe moja kwa moja hadi hospitalini. Baada ya vipimo vya hapa na pale kufanyika, ndipo dokta akawapatia majibu kwamba binti yao amekunywa vidonge vingi mno kupelekea mpaka umauti wake kumkuta. Hapa ndipo mama alichanganyikiwa kinoma noma, alikimbia moja kwa moja kwenda kuangalia maiti ya mwanaye. Sasa ile bidada kufika hodini, anashuhudia maiti ya mwanaye ikiwa imelala imetulia kabisa. Yaani Mwamba na mke wake waliumia kinoma noma kumpoteza binti yao mpenzi waliokuwa wanampenda sana. Walipitia kipindi kigumu sana, kila mmoja alikuwa na simanzi moyoni kutokana na machungu aliyokuwa nayo. Huyu bidada alikuja moja kwa moja kumkaba mume wake. Namuhitaji mwanangu, uliniahidi kwamba utamtunza, utamlinda, lakini yako wapi sasa? Amekufa mikononi mwako, namuhitaji mwanangu. Hapa bidada alilia sana. Pembeni mke mwenzake alimwangalia pia, alikuwa anaumia vibaya mno. Hebu naomba uniambie, ulifanya nini kwa mwanangu? Mke wako ndiye alimuua. Baada ya mazishi kufanyika na siku kadhaa kupita, Hapa tunamwona mwamba pamoja na mke wake wamekwenda kwa daktari ili kuweza kupata ushauri wa hapa na pale. Ndipo dokta akamwambia, siku zote msongo wa mawazo ni jambo ambalo mara kwa mara mara nyingi tunalipuzia sana, na hapo ndipo afya ya akili huanza kuharibika. Hapa ndipo hivyo akamuulizia dokta, ni kwa nini, imewezekanaje akaingia kwenye msongo wa mawazo kwa haraka hivyo? Ndipo dokta akamwambia, binadamu tumeumba tofauti. Taraka ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwake, yaani kiufupi alikuwa anakataa kuukubali ukweli. Alitamani sana muwe pamoja tena. Taraka imekuwa ni chanzo kikubwa sana kwa mtoto wenu kuumia, ilivunja moyo wake na nafsi yake kwa ndani. Natumaini mmejifunza katika hili. Baada ya mazungumzo hayo, hapo ndipo waliumia kinoma noma, kujiona kwamba wamekuwa ni wazazi wapumbavu kumpoteza binti yao. Kiukweli bidada alijilaumu sana na kujiona kwamba ni mama mpumbavu kusababisha kifo cha mwanaye. Bana hapo ndipo mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Waweza kuniambia unaangalia filamu hii ukiwa wapi na umejifunza nini katika filamu hii?
Lazima tutafute njia ya kurudisha upendo ili kuokoa.
Waweza kuniambia kwenye comment hapo chini, bila kusahau kulike na kushare.